Kwa askofu, sio kwa appointment kwamba hadi utafute appointment ndio umuone akwambie baada ya wiki 6 ndio mje. No, nilienda siku hiyo hiyo nikamkuta na akasema twende barabarani tukarekodi hiyo video. So ni mtu ambaye anajua neema kubwa ya utumishi ulioko ndani yake, lakini pia kuwashika mikono vijana wake na kuwainua na kuwaonyesha njia. Hata sasa nilipomwalika nikasema leo tunatimiza mwaka mmoja wa kanisa la Feel Free Church, akasema kwanza niko bungeni, Jumapili ni siku yangu ya ibada, Jumapili hiyo hiyo ni siku yangu ya kuhakikisha ratiba kadhaa za vikao nilivyonavyo ndio nitaifanya Jumapili, lakini pamoja na ratiba zote nitatenga muda nije niwasalimie, na ametimiza, yuko hapa. Makofi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu. Nami niseme nini zaidi ya kuambia baba askofu, tunajivunia wewe. Karibu sana askofu, tusalimie, na mara baada ya kusalimia uwe na amani kuendelea na ratiba. Najua maelfu ya watu wanakusubiri. Tafadhali kwa heshima piga makofi wakati baba askofu anakuja. Karibu sana baba askofu.
Nawasalimia katika jina la Yesu. Kwanza nashukuru sana kwa nafasi ya kuwa Feel Free Church. Jina lenyewe tu linaongea maelfu ya mambo. Na nilipoongea na Pastor Emmanuel nilimwambia kwamba isingewezekana kwa sababu kwanza wakati huu ni wakati wa bunge, alafu siku ya Jumapili ndiyo siku pekee yake ambayo ninakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya jimbo, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya marafiki. Na bahati mbaya jana ikatokea kwamba Jumamosi bunge lilikuwa linaendelea asubuhi. Kwa hiyo ikaonekana isingewezekana kabisa. Lakini kwa namna ambavyo nampenda Emmanuel, nampenda sana kwa kweli, kusema kweli, nampenda sana sana sana. Nikasema lazima nitasqueeze muda ili nifike kwenye haya maadhimisho ya miaka ya mwaka mmoja wa huduma yake. Niseme maneno machache tu. Ufalme wa Mungu unafananishwa na mbegu ya haradali ambayo ni mbegu ndogo sana kuliko mbegu zote za shambani, lakini inapopandwa baadaye inakuwa mti mkubwa kuliko miti yote. Ndivyo kazi ya Mungu inavyoanza. Kazi ya Mungu inaanza kwenye ugumu, kwenye uduni, na inapoanza watu wengi wanaweza kucheka wakasema, what type of a church? Feel Free Church, what is it? Lakini Mungu anakwenda polepole, hatua kwa hatua, siku kwa siku. Mungu akiweka kitu ndani yako hakiwezi kushindwa, hata kama kingekuwa kimezungukwa na upinzani kiasi gani. When God begins something in you, he never fails, hashindwi. Nikupe mfano. Wakati wanafunzi walipokuwa katika Israeli, wanafunzi, ile sura ya 3 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, wanafunzi wakamwombea kilema akapona, na upinzani ukawa mkubwa sana. Wakaambiwa wasiseme wala kufundisha kwa jina la Yesu. Na baadaye mtu mmoja akatokea anaitwa Gamalieli, ambaye alikuwa ni kati ya Mafarisayo. Akawaambia, waacheni watu hawa. Kumbukeni, alikuwepo Yuda Mgalilaya, alitokea, alikuwa na watu 400. Alipofariki watu wake wakaondoka. Akatokea mwingine Theuda, akawa na wafuasi wengi, lakini naye alipotoweka na watu wake wakatoweka. Angalieni mtakavyowatendea watu hawa, maana kama shauri lao halikutoka kwa Mungu basi litatoweka, lakini kama limetoka kwa Mungu hamwezi kushindana Mungu. Kwa hiyo proof ya huduma kwamba imetoka kwa Mungu inakuwepo kwenye vizazi baada ya vizazi, hata kama ikianza kama kidogo sana, kama mbegu ndogo sana, but it will be there in the coming generation. Na kule kutimiza mwaka mmoja hii huduma inatuashiria kwamba huduma hii itakuwepo kizazi baada ya kizazi. Sasa, today there are members of this church and there are people who just came to cheer up the church. Kuna watu ambao ni washiriki wa kanisa hili na watu ambao wamekuja kwa ajili ya kushangilia kanisa hili. Niongee na washiriki wa kanisa hili. Mungu akitaka kuongoza taifa huwa anaanza na mtu. Taasisi zote zinaanza na mtu, baadaye zinageuka kuwa taasisi. Ndio maana unaona Bill Gates Foundation, unaona Fulani Foundation, Melinda Foundation, anaanza mtu, baadaye mtu anageuka kuwa taasisi. Ndio maana tuna baba wa taifa. Taifa lilianza na mtu, baadaye likawa Tanzania. Ni bahati mbaya tu kwamba kwenye mila za Kiafrika tunaheshimu kinachotoka Ulaya.
Kikitoka Ulaya tunakiona kama standard ya vitu, na ndio maana tumepoteza vitu vingi by thinking kinachotoka Ulaya ni bora kuliko tulicho nacho. Lakini katikati yetu Mungu anaweza kuinua watu wa ajabu. Mfano, unamwona Martin Luther, alikuwa ni mtu wa kawaida tu aliyekuwa padiri wa Kikatoliki. Mungu akaweka kitu ndani yake. Wafuasi wake waliomfuata wote wanaitwa Walutheran. Jina lake Martin Luther, ni mtu, ni binadamu. Unamuona watu wa Moravin, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Morovin, akapewa na Mungu kitu, waliomfuata wakaitwa Moravian. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa RNG White, akapewa na Mungu kitu, waliomfuata wanaitwa Wasabato. Alikuwepo mtu anaitwa John Joseph Semui, akapewa kitu na Mungu, waliomfuata kwenye mwaka 1905 ndio wanaitwa Wapentekoste leo. Kwa hiyo taasisi inaanza na mtu. Ukimdharau mtu, umedharau future ya taasisi kubwa ambayo ingegeuza nchi. Kwa hiyo usimuone Masanja ukamuona kama mtu wa kawaida. God begins with somebody. Na Mungu akiweka mbegu ndani ya mtu, ukiheshimu mbegu hiyo, umemheshimu Mungu aliyeweka kitu ndani ya mtu. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwa dakika chache sana, msapotini Emmanuel, mshikeni mkono, na mimi mwenyewe nitamshika mkono kabisa kabisa. Nilikuwa namuuliza hapo, unahitaji nini? Unahitaji mimi nikusaidie nini ili huduma yako iendelee mbele? Akasema anachohitaji. Nimemwambia akipata muda aje apekue pekue kwangu kule, anaweza ukipata anachohitaji. Ukisupport aliyeitwa na Bwana, umemsapoti Bwana na hatima yako inakuwa tofauti kabisa. Naomba niwashukuruni sana ndugu zangu. Nitatenga tena muda mwingine nikiwa na nafasi hiyo. Sio mara ya mwisho mimi kuja hapa, ni mara ya kwanza itakayofuatiwa na mara nyingi zaidi kuja hapa na kuwatia moyo na kusonga mbele. Kazi ya Pastor Emmanuel ni kazi ya Mungu na itadumu milele hata milele. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namleta Pastor Emmanuel na mkewe katika mkono wako. Umeweka kuwa waanzilishi wa huduma hii ambayo inaanza kama taa inayowaka giza.
Chomoza, a hub of hope.